Final.
Bwana, mambo vipi? Karibu tena kwenye Cliff Media. Karibu tuendelee kujuzana stori zote ambazo zinaendelea kutrend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa nadhani kama umepita kwenye mitandao mbalimbali basi tutakuwa umekutana na kile ambacho kinaendelea baada ya Gigy Money kumuomba msamaha Diamond Platnumz na mpenzi wake ambaye anafahamika kama Zuchu. Lakini nini ambacho kimepelekea mpaka Gigy Money kuomba msamaha? Ni baada ya Gigy Money siku kadhaa kuingia kwenye mtandao wa Instagram na kuanza kuwatolea lugha chafu za matusi na maneno ambayo yasiyofaa. Alikuwa akiwataja Diamond pamoja na mpenzi wake ambaye anaitwa Zuchu. Sasa Gigy Money alifika mbali zaidi na kutoa maneno ya nguoni, yani matusi makubwa, alafu akiwa Insta live. Sasa ile clip watu wakaidownload, then wakaanza kushare kwenye mitandao mbalimbali. Bahati mbaya au sio nzuri ikafika kwenye uongozi wa lebo ya WCB, na hatimaye tukaona namna ambavyo Diamond pamoja na mpenzi wake Zuchu wakafika pale kituoni kwa ajili ya kufungua kesi ya madai ya kudhalilishwa na kutukanwa na msanii ambaye anafahamika kama Gigy Money. So baada ya kesi hiyo kuanza kufuatiliwa, mwanasheria wa WCB akatoa tamko kwamba inatakiwa Gigy Money atoe kiasi cha pesa takriban shilingi milioni 100. Hii ni kwa kuwadhalilisha au kuwatukana Diamond Platnumz pamoja na mpenzi wake Zuchu. Ni kiasi ambacho watu wengi sana walistaajabu na kutahamaki kuona hey, inakuwaje hivi, ni kama kwa maisha tu na lifestyle ya Gigy Money anaweza kuafford hiyo milioni 100 mara. So watu wakawa wametoa comment zao nyingi sana kusema kwamba Gigy Money hawezi kutoa kwa kiasi cha pesa, ni kikubwa sana. Asijapita siku kadhaa tukaona namna ambavyo Gigy Money mwenyewe akajisalimisha kwa Diamond kumtafuta ili aweze kumwomba msamaha, na ameomba msamaha kwamba ili aweze kusamehewa na kusema kwamba yeye alighafilika tu kama binadamu na kutoa kiasi cha pesa kikubwa kama hicho cha shilingi milioni 100, yeye binafsi hana uwezo huo, kwa hiyo ameomba asamehewe. Sasa wadau mbalimbali wamejitokeza, kila mtu akitoa maoni yake na kusema kwamba Gigy Money bora afungwe kwa sababu tabia ya kutukana wasanii, kudhalilisha wenzake ni kitu ambacho kama kimekuwa ni endelevu, na hiyo sio mara ya kwanza. Mara kadhaa amekuwa akitukana watu, na style yake kuingia kutukana watu, anaingia Insta live anaanza kutukana. Tumeona namna ambavyo hata alivyokuwa akigombana na mzazi mwenzake ambaye anafahamika kama Moje. Huyu ni mtangazaji kutoka kituo cha Clouds Media Group. So washa kupitia changamoto kama hii mpaka Moje akaenda kumfungulia kesi. Mwisho wa siku watu wakaomba msamaha, bwana msamehe, kwa sababu tayari na Gigy ni wazazi. Sasa leo kajichanganya kuingia kwa Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz amekataa katu katu msamaha wa Gigy Money. Anachodai yeye kwamba yeye hahusiki kwenye hilo, management yake ndio inahusika na mwanasheria wake ndio anaendelea na hiyo kesi. Anachotaka Diamond kwamba yeye hawezi kumsamehe Gigy Money, anachotaka ni alipwe fidia hiyo ya kudhalilishwa kwenye mtandao wa kijamii, I mean Instagram. Kwa hiyo Gigy Money bado anahangaika kutafuta watu wa karibu ili waweze kwenda kumwombea msamaha kwa Diamond, lakini Diamond amekaza, amesema siwezi kukusamehe.